Kanisa zote. Yesu apewe sifa. Na ninasema hivi, unajua vile kumeendelea, nitatoa unabii, lakini vile kumeendelea, Raila amekuwa akiibwa kula sana, si ndio? Kenya ameibwa kula, si ndio?
Yes.
Watu wengi wamemuiba, si ndio? Mara tatu hivi akiibwa kula, si ndio? Kwa hivyo hiyo mambo ya kuibwa, kuna kispirit kinamwandama sio kizuri. Haleluya. Tuombe Raila, mimi niombe, wewe uombe. Haleluya. Wabunge alionaenda naye huko 100 pia waombe. Ili hiyo mambo ya kuibwa, maana nimeona Raila atashinda, maana ako na marafiki wengi na watu wengi. Ako na watu wengi. Na atashinda kusema ukweli. Na atapigwa kula na Afrika yote. Lakini kuna hii jambo ya kuibwa kula iko. Na naona hiyo mambo wazungu wameshika na Waarabu kidogo wakumuiba. Kwa hivyo sijui vile atafanya hapa. Maana kupita atapita kweli. Atapita. Atapita. Kupita atapita. Lakini kuna wizi naona mahali. Kuna wizi naona. Na hiyo wizi ndio unaweza sababisha Raila akipokea anyang'anywe nani yake. Kwa hivyo sijui tutatuma. Tutatuma Mungu wa Israeli na Israeli pale.
Yes.
Tutatuma Mungu wa Israeli na Israeli pale.
Yes.
Ili na Raila ili akichaguliwe asichukuliwe kura zake. Hata moja isiende. Ya Suluhu isiende. Ya Museveni isiende. Ule atamchagua isiende. Wacha tumuombe. Wacha tuombe Raila. Haleluya. Kwa hivyo nasema nilikuwa na unabii, na unabii ambao Mungu alinipea mwenyewe. Haleluya. Katika Kenya. Kenya tukiangalia, umesema nitoe unabii na ndio hiyo sasa. Kenya tukiangalia vizuri tunaona mtu kama Ruto alikuwa ameanzia vizuri, si ndio? Na alikuwa anapendwa ni wamama, wazee walikuwa wanampenda pia. Haleluya. Hata vijana walikuwa karibu kumpenda. Alikuwa ameingiza mapasta kwa mfuko tayari. Lakini kuna jambo amemisi na akafanya kosa. Haleluya. Kwa uongozi usiostahili, uongozi mubaya ambayo umefanya ashukiwe na wale waliompenda. Kuna mali alianguka kidogo. Ukafanya ashukiwe na wamama, ikafanya ashukiwe na wazee na pia vijana pia. Juu ya kumisi katika uongozi, yani uchumi ukapanda. Vile nangekuwa mzuri by the way, nangekuwa baraka katika Kenya hata kizazi kyake. Lakini kulingana na vile alimisi, ameshukiwa na wamama, wazee na vijana pia. Kwa hivyo ndiposa nasema hivi, kwa kufanya misi hiyo kuna jambo iko hapa. Hiyo ni yangu najua na ninawaambia ili nisaidie Kenya yote. Kuna jambo iko, ingali Kenya kuna shinda na kuna ukosefu wa pesa na wazira, si ndio? Kenya kuna mambo ambayo imekuwa magumu katika dunia hii yetu ya Kenya. Wacha niongee na moja ndio iko na sauti. Vile nimeona wamesema niongee na zote. Nati. Yani vile nimeona hiyo ambayo uongozi vile uko sio mzuri. Kwa maana nasema hivi kwa nini? Alikuwa achaguliwe tena mara ya tano.
Hiyo si zaidi. Hiyo ni ya media.
Lakini bila shida imeingia, vikwazo vikaingia. Uchumi ukawa juu, ajira ikawa haipatikani, pesa hakuna. Nasema hata sasa hakuna pesa maana hakuna. Lakini kuna pesa zinaenda kukobwa. Kuna pesa zinaenda kukobwa na hakuna mtu atajua. Yeye anayekopa tu ndiye atajua. Sijui anakopa wapi mimi. Sijui ni kwa ndani, hata ndani yako anaweza, lakini sijui. Na hizo pesa zinakopwa zitakuwa za mkataba ya kulipa na miaka ngapi? 5. Maana hizo zitakuwa kama za mtu, lakini itakopa ni kama Kenya yote inakopa. Lakini zitakuwa za mtu za kumbenefit mtu mmoja tu. Na zile pesa maana zitakopa mingi. Watu watamwagiwa pesa. Na watu wakimwagiwa pesa wanaweza sahau mateso waliopitia hapo nyumani. Kusema ukweli.
Na zile wakisha sawisika kupitia pesa, maana kila mtu atapewa pesa na kila mtu apendi pesa. Kila mtu atapewa pesa. Baba juu sana. Kila mtu atapewa pesa. Na ule atapewa pesa, kuna uwezekano asawishike, arudishe uongozi ambaye hatutaki katika nchi ya Kenya. Mkipewa pesa msahau. Hata mtoto akikuwa ndugu kama huyu, mwambie alikuwa mtoto atakubali. Mtu akishiba anasahau kama alikuwa na njaa. Ni kweli. Kwa hivyo kuna ule kupewa pesa Kenya yote, kila mtu asahau. Mshague, mkimshagua hiyo pesa ilikuwa ya ndeni, ilikuwa ya ndeni, itakuwa sasa hii miaka 5 ni kufinyiliwa sawa sawa, kufinyika hata kwenda bila nguo juu ya kukosa kitu ikinunua nguo, ili pesa zile zipate kulipika zilizokopwa, maana za miaka 5 atakuwa akifinyilia watu ili alipe pesa zenye za wenyewe. Kwa hivyo ndiposa nasema watu tuja we kula, sikwambii usikule, maana nilikwambia usipokee pesa haitawezekana. We chukua pesa, lakini uwe na akili. Nikimalizia nasema hivi, kuna watu watatu Mungu amechagua ambao watakuwa at least kidogo, at least kidogo, si sana lakini kidogo. Mungu amewachagua tayari ambao ni watu wangapi? Wataongoza kwa umoja, wataongoza kwa sauti moja, na watakuwa nafanya, wanasema tuseme hivi, wanafanya wakiwa kitu kimoja. Wacha niwaambie, atakuwa kwanza Gachagua, atakuwa wa pili Matiang'i, wa pili atakuwa Matiang'i. Watu wawili hao nimewatajia, watatu ndio sijamuelewa sana, lakini kuna Natembeya, kuna Kalonzo na baba na Njoo. Hata Njoo naona akiwafuata, kuna Njoo. Kwa hivyo huwa watatu sijawaelewa sawa. Kwa hivyo hao ndio Mungu amemwagia mafuta. Kama watu watashawishiwa na pesa, wachague hiyo, nchi itakuwa mzuri kidogo, si sana, lakini itakuwa. Kwa hivyo hiyo ujumbe upeleke nchi yote kwamba watu wawe makini, wawe makini, wasije wakashawishika na pesa. Ingali kuna watu watatu Mungu atawapea. Nimekuambia Gachagua, nikakwambia Matiang'i, nikakwambia kuna mwingine hapo Natembeya ama Kalonzo ama Njoo. Na baba akiwaunga mkono, tosha tosha. Wacha niimbe wimbo moja Masai.
Tulie, tutulie tu tusikize wimbo tafadhali.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Inua Yesu, inua, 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 inua Bwana, inua, kwa sababu mwema. Inua Yesu, inua, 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 inua Bwana, inua, kwa sababu mwema. Tukuza Bwana, tukuza, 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 tukuza Bwana, tukuza, kwa sababu mwema. Oneta mwembe ya Bwana, neta mwembe ya Yesu, oh, oh, neta mwembe ya Bwana, kwa kuwa yeye ameniona, ameona Raila, ayo, ameniona mume, ameona bunge la wananchi. Oh, inua Bwana, inua, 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 inua Bwana, inua, kwa sababu mwema. Tukuza Bwana, tukuza, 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 tukuza Bwana, tukuza, kwa sababu peke ya Bwana nderema.
Tongoza, tongoza Bwana, tongoza, tongoza, tongoza.
Peke ya Bwana nderema, kwa sababu mwema.
10.
Peke ya Bwana piga yara, peke ya Bwana.
Imeisha.
Makofi, makofi, makofi ya parti bana. Hey.